Mabanda ya 21 days. Hakika Mungu azidi kuwabariki kwa wale wote wamekuwa maombi na hata wale kwa sababu ya mambo tofauti, wengine wana watoto wananyonyesha, wengine ni wagonjwa, wote umekuwa katika hali ya kuomba. Bwana aweze kuwatimizia mahitaji ya mioyo yenu. Sema amen. Na naomba sitaki movement nje, naomba tu kutulie, security wasuie watu kutembea tembea nje, ndio tushiriki neno kwa ufupi, alafu tugojee yale Mungu atakavyofanya, ni kwa ajili ya jina la utukufu wake. Basi pia nashukuru wale tulioenda nao Heaven's Gate. Nashukuru pia wana youth wamejitolea sana katika hiyo hali, wengine hawajaifunga, lakini Mungu azidi kuwabariki. Basi the topic today is Holy Spirit Service. Nataka nikufundishe kwa sababu Mungu leo anaenda kutenda jambo. Sema amen. Sema maisha yangu haitabaki vile tena. My life will never be the same again. Sema amen. Basi we have the theme of the year, year of open doors. But at the same time, wakati Mungu alipeana unabii, tukasoma kitabu ambaye ni ya 1 Corinthians 16:9 ya kwamba Paulo alifunguliwa mlango mkubwa sana wa huduma, lakini nini ilisimama? Maadui. Lakini immediately the enemies wakasimama kwa mlango, na haa enemy walisimama, you cannot overcome them kama hujajazwa na Roho. You must be filled by the power of the Holy Ghost. Ndio ukifika pale umejaa moto, wanakuondokea. If you remain Mkristo wa kawaida, you never make to enter these doors. If you remain ordinary Christian ambaye hajajaa moto wa Bwana, mapepo atakushekelea na mwaka itaisha ukishekelewa. But today, because of God mercy, anataka kujaza watu yake na moto usio wa kawaida, whereby the demons will know you by name. Watasema ule ni mtoto wa Mungu aliye hai, ule amejaa moto, na hii milango tuondoke, aingie katika baraka zake. I'm telling you, Paulo kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, alipenya hiyo milango ilifunguliwa. Maadui hawangemuweza. But if you are ordinary Christian, let me tell you, this prophecy will not come to pass because they will be enjoying you. Kwanza utakuwa unafungua tu mlango twingine unafaa kubomoa. But when you walk in the presence of God, you will overcome everything. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha heri kulewa na Roho wa Mungu. Sema amen. Ukilewa na Roho wa Mungu ni moto wa Mungu umejaa ndani yako, because you walk in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa aliambiwa aongoze wana wa Israeli, do you know what he said? Kama hutatembea uwepo wako, hutaandamana nasi, hatutaenda. He refused because he knew if you cannot have the presence of God in your life, most of the doors you not make. Imagine. You must be filled by the Holy Ghost so that you can access all the doors of your blessings. Let me tell you, when you hear this word, those who know their God, they will do exploit. Kujua Mungu si neno tu, ni kujazwa. Because moto ule umebeba, uwepo wa Bwana uliotembea na Musa, hakuna adui angesimama. Mahali uwepo wa Bwana, mahali Roho wa Mungu ako, na hakuna mahali ingine anaishi, tutasikia neno ni ndani yako. Roho wa Mungu Yesu si hii nyumba, ni ndani ya roho yako. Sababu yeye amejaa hapa dunia yo, na kiti yake ni mbingu, miguu yake ni dunia yote. Anaulizanga, nitatoshea wapi hiyo roho yako?
Na hiyo roho yako ndio nataka kutayarisha ndio apate nafasi. I'm preparing the atmosphere. Atmosphere akipenya hakuna kitu inamzuia. Na akiingia, hey, atapiduanisha mambo. If you receive the Holy Ghost, hivi mnasemaga magonjwa manini, udhaifu wa aina yote inabomoa. The presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Natayarisha nyinyi kwa sababu naenda kuingia katika neno so that you can know huduma ya roho ni nini. Kwa sababu wengi roho wa Mungu anakuanga hapa, lakini wengi they go home dry. They are ordinary Christian. They cannot rebuke hata kapepo kamoja. Hawana hizo nguvu. They resist. There are people in the presence of God, they are busy looking at others. Wakati watu wanajazwa, wakati watu wanakuwa transformed. Wakati unaona mtu mlianza naye huduma, lakini anasimama hapa na ujasiri, sababu yeye alijiashiria awe transformed na Roho wa Mungu, na anafanya mambo makubwa. Hata hawa naiba hapa hakuanza hivyo, lakini walijiashiria kwa Mungu aweke hiyo kiwango. But others, hata Roho wa Mungu akishuka, they are busy. Busy. Wakati ya Pentecostal, mitume walipotembelewa na Roho wa Mungu, hata hakukuwa na ushering. Kila mtu na lugha, na wakajazwa na lugha, wakanena na ndimi. Wakati Mungu ameshuka, ile kipawa umekuwa umetamani itaingia ka. But a prepared atmosphere, roho iko tayari kupokea. One thing, Roho wa Mungu anaweza pita kwa mama Mrs. Teges, aashe Teges kama Teges hayuko tayari. Hatapokea kwa sababu they are wife and husband, ni roho. Are we together? Moyo ulio tayari. Mungu haangalii kama mmekaa na nani, huyo ako tayari ndiye atapenya ndani yake na abadilishe mambo. Sema amen. Hallelujah. Okay, twende maandiko. Ephesians 5:18. Takuwa kwa ufupi sana ndio tuende tungojee operation ya Roho wa Mungu afanye yale anataka. Ephesians 5:18. Na naomba media today, let us be a bit faster so that we can catch up with time. Biblia inasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe kwa Roho. Heri ulewe na Roho wa Mungu. Do you know ukilewa na Roho wa Mungu, anything you talk is about kingdom. And when you are drunk with the Holy Spirit, no demons can come near you. Hakuna mahali watu Roho wa Mungu ameshuka, mapepo hastahimili. And you want to know, angalia ule mtu ameashiria moyo wake roho atawale. Kuna pepo inasimamanga, zote zinapigaga duru chwa. Wacha nikuambie, unaweza kuwa umependa Mungu, lakini kuna vitu iko ndani yako inasuianga uende kiwango ingine. Roho wa Mungu akishuka, operation yake hakuna kitu inabaki na unapenya. Hii milango yote utaingia. Hii milango haibebangu, haiingiangi mtu amebeba mizigo. Na mizigo ni aina mingi. Maybe you are born again Christian, but you are struggling with masturbation. Can I tell you, presence ya Mungu ikishuka, you never have that desire anymore. Itaisha na utapenya. I'm just giving examples. Unajaribu kuomba Biblia, unalala. Roho wa Mungu akishuka, hiyo pepo inafanya ulale, inatoka. Watu wengi hawakuenda maombi because kuna fear ya njaa na nini. Roho wa Mungu akishuka, unasikia msukumo ya kuomba. And let me tell you, ukifika hiyo kiwango, hii milango yote mtaingia, because it will be very sad for this year to end with this prophecy open doors and you receive nothing and wait for the next theme. No. Mungu amekataa. Na kwa sababu ya kutii na kuenda katika maombi, naye Mungu amesema hakuna roho itazuia muingie milango. But for one who is ready. Kwa yule ako tayari.
Tayari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka tulewe na roho wake, na wakati tuko katika presence ya Mungu, let me tell you, nothing can stand. Hakuna roho ama spirit yote itasimama mbele ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. What attracts the spirit of God? Number one, atmosphere. Masigara, moyo wako inafutiaga roho wa Mungu. Don't joke, mko laini moja, huwa najazwa, unabaki pale. And I can tell you people who are tuned in the spirit. You can tell. Even when you lay the hands, even when I know. There are those, they are working church ni kuangalia wenzao. Instead ujue huyu ako hapa anafanyiwa deliverance. Ni presence ya Mungu. Uambie Mungu usiniache. Close your eyes and tell God usinipite Bwana. You are busy. Mpaka others are smiling. What are you smiling in the presence of God? It is the high time to tell God, usinipite Bwana. Usinipite Mwokozi. Yale yote nakutarajia mwaka hii Bwana, solve it. Uko na mahali ndani ya moyo wangu. Njoo Bwana utamalaki. Chochote utakuta hakifai, Bwana ondoa, ndio niweze kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Sometimes I sympathize with people here. When I see the presence of God is overwhelming, but people are looking at it. Lakini washindwa utafanya nini? But now neema ya Mungu iko and we serve God ambaye analetanga neno lake atayarishe mioyo ya watu. Sema amen. Number one, Solomon alipomaliza kujengea Mungu madhabahu ya kimwili hii structure. Do you know what he told God? Sasa anampea mahali resting place hapa, ndio akiingia hapa aweze kuweza kuhudumia wengine. Let me tell you, usipokuwa na roho wa Mungu ndani yako, si watu wote wanakuanga. Unaweza kuwa umeokoka, lakini nguvu na mambo ingine na hiyo nini ya Mungu hauna. And that's why you struggle. Ni kama umeokoka, ni kama hujaokoka, mambo unafanya kawaida kama mtu wa dunia. Tuingie katika maandiko. Second Chronicles 6:41. Second Chronicles 6:41. Second Chronicles 6:41. I'm preparing the atmosphere with some scriptures. Second Chronicles. That screen has issues. Sasa e Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako, makuhani wako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema. Mahali patakatifu pako. We want to know Roho wa Mungu anakaanga wapi? Isaia 66 1 and 2. Ameomba Mungu ashuke akae patakatifu pake. Patakatifu is not the structure. Not this structure. Mahali pale anakaa ni wapi? Isaia 66 1 and 2. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mungu anauliza. Dunia yote ameumba, mbingu ni kiti chake, dunia anaekelea miguu. Mungu ametukanyaga wote, mpaka mapresident wanajiita Trump na nani, wamekanyangwa na miguu ya Mungu, the whole world. Sasa if ameoccupy kila mahali, where are you going with that structure? Nowhere. Acha tusikie ni wapi. Ehe. Number 2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivyo vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Hapo ndio Mungu atatoshea. Kima sanda mazaya, roho iliyovunjika, roho inasema, oh, I surrender to you. That's where the resting place of God, not the structure. The Holy Ghost will be all over this house. Already His presence is here. But only the heart. Only the heart. Sikia. Moyo uliovunjika na kubondeka na kunyenyekea na kutetemeka usikiapo neno la Mungu. The fear of God. That is where God will come and rest. And when he rests in you, you will enter these doors. He is in you. The one in you is greater than the one in the world. You'll walk all the doors. Utapenya. Sababu umejaa moto aliye ndani yako. Lakini si kila mahali atatoshea, ni hii moyo. I want you to understand. Roho wa Mungu hatumiangi nguvu. Hata akija hapa, hata kama una pepo gani na hauko tayari kumkaribisha aitoe, utapitwa tu. Tabaki kusema wewe ni Mkristo na mambo ile unafanya haieleshani na Ukristo. Juu ulikataa kumkaribisha. But at the end of you, destruction. Mahali ungefika utakwama kwa sababu milango hii huwezi ingia na hizo maroho. Na ukiambiwa acha roho wa Mungu atawale, atembee akiwa ndani yako. Na unajua ukiwa na escort ya dunia hapa, watu wote wanaondokaga njia. Sasa Mungu mwenye uwezo na mamlaka ako ndani yako, nani atazuia upite? Shetani asikiapo jina la Yesu anaanza kuugua. Sasa si jina Yesu ako ndani yako. Utakuta milango yote wazi. Hii milango hii utabaki kusema is ear of open door, lakini ulikataa roho akae ndani yako akuingize hizi milango. The presence of God. Let me tell you, everybody admire to walk in the presence of God. Sema amen. Nataka ushike hiyo neno. Roho gani ataingia? Iliyobondeka. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekae. Do you know when you hear God, mpaka unasikia Mungu aliyepasua dunia, Dathan na Kora wakapotelea na ikafunikwa. Unafaa. Lakini kama unaona ni kawaida, Mungu hata kama anataka kufanya baya, aone kuogopa yeye na kunyenyekea, hawezi. And I have told you like that. Fear of God. Moyo unao neno la Mungu unakumbuka, hii inasema hiyo ndio moyo Mungu ataishi. Na ndio sasa hivi huduma ya Roho ako tayari leo kuingia mahali hapo ambayo umetayarisha moyo and you surrender. Wacha ujana wako, wacha kuona wewe uko na afya. Mungu anataka mtu ananyenyekea. Wacha kuona wewe umesoma, wacha kuona umefanya hii, ashiria Bwana atamalaki ndani yako. Now let me tell you, when you have or walk in the presence of the Lord, not even the king of this world can stand before you. Unaona nani? Joshua aliambiwa hakuna mwanadamu atasimama mbele zako. Alitembea na Mungu. Escort yako ni Mungu aliye ndani yako. You fear nothing. Aliambiwa fear not, for I will be with you. My right hand will hold you. And let me tell you, you cannot be held by God with his right hand kama hako ndani yako. And if he is in you, he will be holding you to enter all the open doors, to access your blessings. Desire! Desire to live in his presence. You access any door. Nothing will be difficult. Nothing will access. Because he will be holding you with his right hand. Juu ako ndani yako na mutapenya na yeye. Usicheze Musa akimwambia siendi kama uendi na mimi.
Musa alijua hata faulu. Na wewe mwambie huendi, milango huwezi ingia peke yako, karibu Roho wa Mungu twende na wewe. Sema amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kuna mambo hutendeka wakati unakaribisha Roho wa Mungu. Maybe I may, let me mention them. But anything can change. Number one, transformation automatically. Hii mambo mnabebanga mambo you never. Moyo wako utakuwa wa kusamehea. Moyo wako utakuwa tu ukikaa ni kulia tu, umejazwa na Roho, unahurumia watu, hata wanaokukosea unawaombea. Sababu you are transformed. Utapokea vipawa za Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akishuka, ukiwa umebondeka, you receive the gift. Hapo ndio unasikiaga mtu amenena na ndimi for the first time, because the presence of God is overwhelming. Yani amekuta moyo wako uko tayari, lazima unasikia riba kunti riba oli masiri bai kunti. You don't need to go to school to speak in tongues. It is during the presence of the Holy Ghost. Wakati ameshuka, your tongue inapinduliwa na unanena ndimi. Haleluya. Unaanza kuona maono, unaanza kuonyeshwa mambo. I'm preparing you what to expect. And God has spoken and he'll do it because he is God. But for who is ready? Na hachagui kama uko na manini, mnaitagaja masilipas na mafruta. Haangalii sura, haangalii suti, haangalii, anaangalia moyo. Atakayeingia ndani yako abadilishe maisha yako. You go to the next level. Hallelujah. Spiritual healing, vidonda za moyo, physical healing. Those are the things Roho akishuka anafanya. Unaanza kuona kitu imekuwa ikikuuma ndani yako, akishuka hata unasikia kupenda watu wote, huna uchungu na mtu yote, kwa sababu kuna kitu inabadilika ndani yako. Break all yokes. Unaweza kuwa umefungwa na waganga na hujui mama zako babu zenu walikuendea. Hakika akishuka vifungo hizo zinakatakatwa na unawekwa uhuru in Jesus name. Inaweza kuwa kuna watu walinena hautafanikiwa, hautazaa, hauendi mbali, ndoa yako haisimama, huduma haitasimama. Roho akishuka anafunja funja. Aliposhuka gerezani, Paulo na Sila, milango yote ya chuma ikakatakatwa, wakatoka. In his presence nothing can withhold. Katika uwepo wake hakuna kitu inastahimili. Simuelewe Mungu. Isa la basuka la ma. Speed anointing. Acceleration. Mungu akishuka. Haleluya. Hakuna kitu inaweza stahimili. Let me tell you. Lucifer mwenyewe, mkuu wa mapepo, hawezi stahimili moto wa Bwana. Lucifer. Unajua Lucifer ndio ako juu. Hii maroho ingine iko chini yake, Illuminati na takataka zote. Na hii inaenda baharini tu, ujinga ujinga hiyo. Akishuka, anatetemeka. Itu pusi pusi, sijui guni ukabani, sijui si ikuru, ujinga ujinga hiyo waganga. Na waita hivyo sababu they cannot withstand the presence of God. They are powerless, they are useless.
Na ni vitu zimeundaundwa na mashi iso mamiti. Bwana asifiwe. Hawezi simama mbele ya uwepo wa Bwana. Mungu ni moto. Mungu ni moto. Anauliza, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, ni jambo gani nisiyoliweza? Kama matope anakuumba hivi, hii yote ni matope na mimi hii unaona hapa, na akarudi akaba, mifupa mikavu anaunganisha inakuwa jeshi. Nini ni mnasema? Mifupa alikufa kitambo, anaunganisha, anaweka nyama, pumzi, kuwa jeshi. Si ujue yeye. Si Mungu atusaidie. Akishuka, the spirit of stagnation will not stand. Hii maisha ya kukaa hapa husongi. Akishuka roho inatoka na unasonga. All the wasted years, miaka umepoteza baraka zako, hii unaipata within no time. Sababu hiyo roho inagongwa na nguvu za Bwana. Sema amen. Exodus 33. I'm winding up. Exodus 33 from 12. Exodus. Musa akamwambia Bwana, angalia we waniambia washukue watu hawa, naye hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Yes, Musa anauliza maswali. Mungu ananga shida na kuulizwa maswali. Tuendelee. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Endelea. Huyo ni Musa na Mungu. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. My presence will be with you. Na utakuwa na raha. Hebu sikia utamu. When you walk in the presence of God, you'll be happy. Twende. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. If you're not going to go with us, we will not, don't let us move from here. Hatutoki. Mungu akamjibu nini? Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. There must be a difference between somebody who is filled by the Holy Ghost and the ordinary person. Lazima kuwe na utofauti. Musa anataka lazima kuonekane utofauti. Sisi tunatembea na wewe na wale na wanaenda kivyao na mawazo yao. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili uliolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nitakujua nami nakujua jina lako. Number 17, 18. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Leo hii ambia Mungu, nataka kuona nguvu zako. Sema, Bwana Yesu, leo hii nataka nikuone na nguvu zako. In Jesus name. Sikiza. Akasema, Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitaliangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Uwepo wa Bwana ukipita, for the one who is ready, hata neema iko, na akipita haya yote yengine nimesema itatimia. Sema amen. Tumalize. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana wanadamu hata niona akaishi. Watu wengi, nataka hapo ndio niko. Watu wengi tukisema Roho wa Mungu ameshuka, kazi yao ni hivi. Wacha upusi. Musa aliambiwa hawezi muona na macho, atakufa, lakini atasikia uwepo wake na nguvu zake zikipita. Ah! Wewe unainuaga macho utafute yako wapi ndio ameshuka. Wacha hiyo. Ngojea, funga macho. Aliambia you cannot see God, but his presence you will feel it. And that was what we are going to experience. Mstari wa mwisho tusimame, ndio tusimame. Hata hii tutasoma tukiwa tusimame. Sasa huyu ni Yesu, na baada ya Yesu ametuasha kama mitume wake. Sikia. Luke, the book of Luke 4:18. Luke 4:18. Nataka usikie vizuri sana vile tu anasema. Ehe. Tusome pamoja. Ehe. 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 Haleluya! Bwana amenitia mafuta and the apostolic mantle to deliver this word to you, deliver, heal na mweko uhuru. Sema Bwana Yesu, niko tayari kuwekwa uhuru siku ya leo katika jina la Yesu, ambaye praise and worship wakiendelea. Nataka utayarishe moyo wako. Mimi nimemaliza ujumbe. Tuko kipindi kingine sasa ya operation ya roho.